Kwa vijana wetu is a source of income, is a source of livelihood.
Hatakwambia wewe, hawataniambia mimi wanataka mchezaji because of.
So please, whenever we come to test your players, don't start suspecting. Ati tumekuja tukachukua mchezaji wetu alafu unasema ufungue zile bahasha tupate, oh, player number 5, player number nini? Tested. Tested. Unajua hii kama ni ishara ya kufanya nini? Ya kuchujwa. We have blood, we have various ways my list. Najua wote sasa. This is the number that
That is the zone 5 plus Egypt and Sudan.
Yes. Si ndio? So mchezaji anasema kuna hii condition na anafaa kuleta nini na hawezi testiwa kwetu. Na kwa hiyo Bible inakuwa supported na niko inaruhusu kwa pamoja. Ameenda nyumbani, ameenda sawa. So maybe naweza tumia ile namba nikupigie nikwambie niaje tia timu yako inaweza patikana lini tufanye nini? Mafunzo, si ndio? In countries kwa nini? Kila mchezaji ana
Hii workshop ni muhimu sana, sio kwa football peke yake, but ni important, ni muhimu sana kwa michezo yote, michezo ambayo inasimamiwa na anti-doping. Nafikiri ni muhimu. Umuhimu wake ni ya kwamba wachezaji, viongozi wanapata kuelewa, wanapata kujua ni nini matarajio ya anti-doping kwao, na vile vile inawapatia kazi rahisi, kwa sababu unapopata information moja kwa moja kutoka kwetu inakuwa ni information ambayo ni sahihi, sio kama vile utaenda kwenye mitandao upate information ambazo sio sahihi. Sasa kwa vile tumezungumza nao na wengi wamekiri kuwa wamepata maelekezo na maelezo mazuri tu ambayo yatasaidia na yataweza kulinda mchezo huu wa football, kuhakikisha kuwa wachezaji wanacheza kwa haki, wanacheza wakiwa wakitumia hii motto ya ADAK ambayo inasema stay clean, win right. Ushindi ambao unapata inakuwa ni ushindi wa kweli na ni ushindi wa kudumu. Asante.
My name is Ronald Ngala. I'm the General Manager of Gor Mahia Football Club. First of all, allow me to congratulate or appreciate Federation for doing this for the clubs, and I hope they will go ahead now to do it with the players directly. But to start with, what we've learned as administrators of the various clubs, we've known much, and before even the players are convened so that they can get it direct from the horse's mouth, we are going to share more knowledge of what we have gathered today. I, for one, have gathered a lot on what anti-doping means and what intends to do and what they are doing for Kenyan football. So we have realized that they are not enemies of football clubs. They are just trying to make it, the players have it right for both their health and also the outcome of our matches.
My name is Patrick Nkusare. I head the medical department at AFC Leopards. We really appreciate Football Federation Kenya for this opportunity to enlighten us on doping. This is very important for our players, especially those who take substances without knowing their effect. For us to have fair play and protect the players in terms of their health, it is very important for this information to cascade down to the players, the team managers, and even the coaches, so that in future the players are able to know what is good and not what is not good for them. I think this is very important, the first good step in the right direction for the federation. I'm very happy that the federation has a doping control officer who will steer this process, and the information will reach all the players and all other stakeholders as it is intended.
Okay. My names are Bint Namuri Makoti, Secretary Ulinzi Starlets. I'm so grateful for this ADAK workshop. I've learned a lot. I've learned a lot. At least I've gained knowledge on the dangers of doping, and I'm looking forward to share it with players so that they can avoid some things too. Yeah, the workshops are necessary for the players. At least they can gain knowledge through it, so they can maintain Clean sportsmanship.